Kila unapotaja Mwea, wengi hufikiria kuhusu mchele. Ni eneo ambalo maelfu ya ekari ya mashamba hukuzwa mpunga. Hata hivyo, makapi yake huwa yatiliwi maanani na baadhi ya watu. Ili kujua ubora wake, tuliwasili katika eneo la Ngurubani kwenye kitongoji cha Mwea kutathmini umuhimu wa makapi ya mpunga. Samuel Rigu anatukaribisha katika kiwanda hiki ambacho hutumia makapi kutengeneza mbolea. Shughuli ya kutengeneza mbolea kutoka kwa makapi huanza kwa kuyachoma kwanza. Doani hii kwa kimombo chimney hujazwa matawi yaliyokauka kisha kuwashwa moto na kufunikwa kwa makapi ili kuyachoma kwa njia ya polepole.
Here we are using the rice husks, but we can also use other materials like bagasse. We can use coffee husk, macadamia husk, and others. So once we acquire this from the farmers, we buy it from the farmers. When we have it, we pass it through a process which we call pyrolysis, or burning it under limited oxygen, just the way you would burn charcoal. So our reactor allows us to do that. Once we have burned it under limited oxygen, we get what we call biochar.
Na baada ya saa kadhaa, makapi huwa yamechomeka tayari kwa hatua ya pili. Kutoka hapo, makapi yaliyochomeka huwekwa kwa mashine hii ambapo husagwa.
Now, biochar is a good soil amender. However, it doesn't have the nutrients. So we take it to the next process whereby we mill it to reduce the bulkiness of the product. And then we add special nutrient mix, which contains several things. One is alga, we have a foliar, and we have a vermicomposting from plants. We are trying to make them organic and natural in the best of our ability, so that we can guarantee the farmers that we are giving you a product that will not only increase your yields, but also will change your soils to the better.
Baada ya hatua zote kukamilika, mbolea hii huwekwa kwa mifuko hii tayari kwa matumizi. Rigu alianza vipi mradi huu?
My background is in agribusiness, so I thought, what if we take this back to the farm? What would really happen? So we got one farmer, Mr. Dan, and we asked him to try it. So our deal was, you try it, if it works, you pay us. If it doesn't work, fine. We agree, it didn't work. So when we gave Mr. Dan our product to try, he actually doubled his yield for that season. And he was so much excited that he invited us for a goat eating.
Na je, manufaa ya mbolea hii kwa kutunza mazingira ni yepi?
Previously, for example, rice husk was to be burned in the open and release a lot of emissions to the environment. Currently, we are saving that. And from research and peer-reviewed articles, it is shown that our product has the capacity of reducing an equivalent of 1.7 tons of CO2 from the environment for every acre of land we are using our product. So in terms of farming, we say we are carbon negative. So the best we are trying to say is let's reduce the emissions while recycling waste.
Tulizuru baadhi ya mashamba katika eneo hili ili kujionea jinsi mbolea hiyo hutumika. Kwa muda sasa, Frederick Muthike amekuwa akitumia kwa shamba lake la ekari 2 kulima mpunga.
Kama vile nimeona yale mambo nimepitia hapa, kama wakulima wangejua wangeanza kutumia organic fertilizers ndio ziweze kuweka mchanga katika ile level inahitajika ya acid. Sababu niliona hizi zingine tukitumia kama hizi za inorganic, mchanga unakuwa na acid mingi. Sasa ukipanda kitu kinachomwa na ile acid, unaona unaenda hasara.
Kwa sababu kwanza ukipanda mchele ichomwe na hiyo acid, sasa kuja kupanda tena unafanya kazi mara mbili.
Muthike anaelewa fika umuhimu wa kutumia mbolea hii kwa afya ya mchanga na binadamu.
Kama ingewezekana watu wapunguze matumizi ya chemicals, na kama watatumia watumie zile ziko kwa upande wa organic, ndio at least kila kitu kiwe kinakaa katika level yake. Sababu tukitumia hizi chemicals zingine sana zitaenda juu kwa upande ule mbaya, zianze kuharibu mchanga na pia sisi wenyewe kutuharibu.
Ni bayana kuwa sio kila taka ni taka, na taka yaweza kugeuzwa na kuwa ya manufaa mengi pamoja na kutunza mazingira. Ni bayana kuwa uhifadhi wa mchanga ni kigezo muhimu katika kudhibiti ukosefu na upungufu wa chakula humu nchini. Jan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka Mwea, kaunti ya Kirinyaga.